Leo ikiwa ni siku ya kina mama ulimwenguni, sherehe tofauti tofauti zimeadhimishwa kwa ajili tu ya kusherehekea siku hii ya leo, mtazamaji. Lakini tupate taarifa kamili na mwanahabari wetu Jacqueline Macharia ambaye ametuandalia maelezo zaidi.
Siku ya Mother's Day, basi hapa nilipo nami nawatakia mamama wote ulimwengu mzima, nawatakia siku njema, nawatakia Mwenyezi Mungu awazidi kuwaongoza, awape maarifa zaidi. Happy Mother's Day popote pale mlipo, mamama wote, nawapenda nyote.
Kwa miaka na mikaka, Hadija Ali ametumia sauti yake kuwatumbuiza wasikilizaji wake huku akiwapakulia miziki ya taarab. Sasa anapokea jumbe za heri njema kutoka kwa Wakenya wanaosherehekea mama zao.
Leo ikiwa ni Happy Mother's Day, anasema salamu nyingi zinakwenda kwa mama yake mzazi akiwapo sehemu za Chundwa Mnarani, akikwambia mama, I love you.
Yeye akiwa mama, mtangazaji huyu hodari ana ujumbe kwa Wakenya wote.
Nampenda sana mamangu na ningependa kuambia mamama wengine nao vile vile, kama we una mama yako umpende, umtukuze, maanake akija akiondoka utajuta. Mama ni nguzo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu.
Katika hospitali ya mafunzo, utafiti na matibabu maalum ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, sherehe zinaendelea za kumtambua mama mpya.
Normally women are known to be strong. They are known to do so many things at the same time. They are able to multitask, to continue that way, to be strong, because they are the backbone of the family.
I didn't know this how it feels to be a mom. So amazing.
Hospitali hii hutoa huduma bora na nafuu kwa wanawake wakiwemo wale wanaokabiliwa na msongo wa mawazo baada ya kujifungua. Katika kaunti ya Narok, wanafunzi wa zamani wa shule ya Enkiteng Lepa wameadhimisha sikukuu ya kina mama kwa kutambua shule hiyo.
We came because to celebrate our mother, Helen, to talk to fellow girls so that they can be able to be like us, so that they can study and finish high school and start to join other places.
Wasichana hao waliookolewa kutokana na ndoa za mapema na ukeketaji walisema shule hiyo imetekeleza wajibu muhimu katika mafanikio yao.
The reason as to why I love you is because
You're loving, you're caring. She cooks for us good.
Sikukuu ya mama inayoadhimishwa tarehe 8 mwezi Mei kila mwaka inalenga kumtambua mama wa familia na hali ya kuwa mama, uhusiano wa mama na ushawishi wa kina mama katika jamii.
Mom, nasema asante. Love you too. Mama, nasema asante.
Jacqueline Macharia, Darubini Weekend.